Mabadiliko ya utawala jiji la kibiashara Dar es Salaam yameibua hisia chungu mzima baada ya aliyekuwa mkuu wa mkoa huo Paul Makonda Manyanga baada yake kuamua kuingia katika siasa. Makonda ambaye mtindo wake wa uongozi pamoja na matamshi yake ulizua utata, ameamua kuwania kiti cha ubunge wa Kigamboni, jimbo lililopo mkoani humo. Na kufuatia kuondoka kwa Bwana Makonda, rais aliamua kumteua mkuu wa mkoa mpya Abubakari Kunenge kuchukua nafasi hiyo. Lakini maoni katika mitandao ya kijamii hasa Twitter yanaonyesha uteuzi wa mkuu wa mkoa mpya Dar es Salaam umeibua minong'ono mingi kuhusiana na uteuzi huo. Hii ni kutokana na umaarufu wa Bwana Makonda ambaye uongozi wake umezua utata na kusababisha mijadala ndani na nje ya jiji hilo. Miongoni mwa mijadala hiyo ni kuhusu wajane waliotelekezwa, vita ya makahaba, madawa ya kulevya pamoja na wapenzi wa jinsia moja na mambo mengine mengi ambayo yameibua hisia nyingi katika uongozi wake katika jiji hilo. Baada ya uteuzi wa mkuu wa mkoa mpya Dar es Salaam, watumiaji wa mitandao ya kijamii wameibuka na maoni mbalimbali. Mmoja wao alisema Dar es Salaam wamepata uhuru au? Ni swali ambalo amejiuliza mmoja kati ya wachangiaji. Nikimnukuu anasema, mimi nakumbuka amri yako tusifungue maduka Jumamosi mpaka saa 4. Hiyo ni moja kati ya Twitter ambayo iliweza kupitia katika mitandao ya kijamii. Mwingine alisema sioni haja ya watu kushangilia kutumbuliwa kwa Makonda nyakati hizi za lala salama. Angetumbuliwa kipindi hicho, alipaswa atumbuliwe, ingekuwa poa sana. Anaandika huyu mdau katika Twitter. Huku mfuasi mwingine akioji kuwa ni juzi tu tuliambiwa ma-RC na ma-DC hawapaswi kuhangaika na ubunge, wanapaswa kuwajibika na nafasi zao mpaka wamalize uwajibikaji katika nafasi zao, lakini nashindwa kuelewa usaulifu wa kauli na ndio tatizo au hakuna mawasiliano mazuri kati ngazi za uongozi, anahoji pia msomaji huyu. Lakini anasema hivi, kwani ubunge una nini hasa mpaka mkuu wa mkoa anaacha nafasi kubwa hiyo anakimbilia kwenye ubunge? Baadhi ya hatua kuhusu Makonda zilizoibua gumzo ni suala la ushoga. Uongozi wa Bwana Makonda uligusa hata nyanja za kimataifa, likiwemo tangazo alilolitoa la kuwakamata na kuwashtaki mashoga, kampeni aliyoiongoza katika mkoa wa Dar es Salaam. Hatua hiyo ilipingwa vikali na wanaharakati wa haki za binadamu. Hata hivyo, baadaye serikali ya Tanzania kupitia kwa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje alitangaza kujitenga na kampeni ya kuwakamata na kuwashtaki mashoga iliyoongozwa na Makonda. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania iliyotolewa Jumapili Novemba 4 ilidai kampeni hiyo ni mawazo binafsi ya Makonda na sio msimamo rasmi wa serikali. Kupigwa marufuku kuingia Marekani. Ikumbukwe kuwa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Ijumaa ya Januari 31, 2020 ilisema kwamba marufuku hiyo pia inahusisha mke wa Makonda, Bi Mary Felix Masege. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Makonda alishutumiwa kuwa katika ukandamizaji wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na kunyima watu haki ya kuishi, haki ya uhuru wa kujiamria mambo na usalama wa watu. Na nukuu, wizara ina taarifa za uhakika kuwa Makonda anahusika katika uvunjifu huo wa haki kupitia nafasi yake kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Katika nafasi yake hiyo pia amelaumiwa kwa kukandamiza upinzani, kukandamiza haki za kujieleza na kushambulia makundi yasiyo na sauti, ilieleza sehemu ya nukuu hiyo.
Pia ikumbukwe hatua ya kuwatetea wanawake waliotelekezwa na waume zao. Katika hatua nyingine ya kukabiliana na mienendo ya baadhi ya wanaume dhidi ya wake zao, mwezi Agasti Bwana Makonda alitangaza kuwa angepanga kusajili ndoa zote za mkoa huo kwa ajili ya kukabiliana na wanaume wanaoragai wake kimapenzi. Kufuatia taarifa hiyo, mamia ya wanawake walijitokeza na kwenda katika ofisi yake kueleza machungu aliyodai kupitia katika kutelekezwa na waume zake. Alisema kuwa mpango wa kuanzishwa kazi data ya ndoa zote zilizo kwenye mkoa wake wa Dar es Salaam ilipunguza utapeli wanaofanyiwa wanawake kwa kudanganywa kuolewa. Makonda alisema yuko tayari kuchukiwa na wanaume wa mkoa huo wanaokwazika na uamuzi wake na kuwatetea wanawake, na kwamba hawezi kukaa kimya kuangalia mateso ya wanawake yanayoweza kupatiwa ufumbuzi ikiwa wanaume watabadilika. Lakini pia kile ni hili la Paul Makonda kupigwa marufuku kuingia Marekani. Makonda yeye alijibu, niko tayari kuchukiwa na wanaume. Wakati wa utawala wake amekuwa na mgogoro na wahubiri maarufu nchini Tanzania akiwemo Joseph Gwajima, kitu ambacho kiliibua majibizano na maneno ya uvunjifu wa mijadala kwenye vyombo vya habari. Aidha, Bwana Makonda aliibua mjadala kwenye mitandao ya kijamii miongoni mwa Watanzania mwezi Septemba mwaka jana wakati alipotangaza kuwa anataka kibali kwa viongozi wa dini kwenda kuhubiri kwenye kumbi za burudani usiku ili watu wasikie neno la Mungu na wasije kusema hawakusikia. Alitoa onyo kwa wamiliki wa klabu watakaozuia watumishi hao na kwamba yeye ndiye mkuu wa mkoa. Aidha, alitoa amri ya kufungwa kwa vilabu vya pombe saa 6 usiku, jambo lililopingwa vikali na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Ikumbukwe pamoja na hayo, Rais Daktari John Pombe Magufuli alikwisha toa maelekezo kwa wateule wake kwa yeyote ambaye atahitaji kutaka kuweza kugombea nafasi zozote zikiwemo za kisiasa katika uchaguzi huu, aandike barua na yeye hata sita kuweza kutengua nafasi yake na kumpa mtu mwingine nafasi hiyo. Lakini katika hali ya kustaajabisha na hali ambayo iliweza kushtua wengi ni pale ambapo Paul Makonda jana tarehe 15 alipoweza kuweza kujitokeza hadharani na kwenda kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Kigamboni. Hatua ya Bwana Makonda kwenda katika jimbo hilo la Kigamboni bado inazua utata kwamba Makonda ana uhakika wa kuweza kupata nafasi hiyo ya ubunge. Lakini maswali mengine ambayo yamekuwa akijiuliza, Makonda kwa nini ameamua kucheza kamari ya pata potea? Haya ni miongoni mwa maswali, lakini wahenga wanasema kupanga ni kuamua. Yawezekana Makonda ameweza kuamua kufanya hivyo na kuachana kabisa na nafasi za kuteuliwa na kutaka nafasi za kuweza kuchaguliwa na wananchi. Kila laheri Bwana Paul Makonda katika safari yako hiyo ya kuweza kutafuta uwakilishi wa wananchi. Kumbuka bado una nafasi ya kuendelea kujiunga na Matukio Daima TV. Cha kufanya ni kuingia katika YouTube yako na kuandika Matukio Daima, ambapo zitakuja Matukio Daima 3, Matukio Daima TV, Matukio Daima na Matukio Daima Iringa. Kati ya hizo chagua moja, kisha kwenye alama nyekundu ilipoandikwa subscribe, fanya hivyo na utakuwa umejiunga na channel ya Matukio Daima. Hali kadhalika, kama unahitaji kutangaza na Matukio Daima, basi tupigie namba 0754 026 299. Matukio Daima, habari wakati wote.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa, au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.